Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Umeme wa mafuta ni umeme wa gharama kubwa. Kuzalisha unit moja kwa mafuta ni takriban senti 25 ya dola, ukilinganisha na umeme wa maji ambao ni senti 5, umeme wa sola senti 4 ya dola na umeme wa gesi kwa senti 7. Kwa umeme huu ni wa gharama kubwa, lakini tunaipongeza serikali Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia shirika la umeme TANESCO wameshaanza kuzima umeme wa mafuta. Tayari rais alikuja hapa Oktoba mwaka jana kufungua umeme wa gridi. Kwa leo Kibondo na Kasulu wanatumia umeme wa gridi. Sasa umeme wa gridi ni mchanganyiko, huko umeme wa gesi, huko umeme wa maji wa Kidatu wa Mtera, lakini huko bwawa kubwa la Nyerere linajengwa ambalo likamilika lita complement huu uzalishaji. Tunakagua njia ya umeme kutoka Nyakanazi. Njia ile ikikamilika ikifika Kigoma, maana yake Kigoma nao wataondoka kwenye kutumia umeme wa mafuta, na hii italipunguzia shirika matumizi. Shirika hili la umeme la TANESCO linatumia gharama kubwa sana kwenye maeneo ambayo wanazalisha umeme kwa mafuta. Na kazi ya kamati yetu ni kuangalia tija ya uwekezaji. Kwa unaposikia umeme wa bwawa la Nyerere kule chini Rufiji, inawezekana mtu wa Kigoma asione kama ina umuhimu kwenye maisha yake hapa, lakini ina umuhimu mkubwa kwa sababu umeme unazalishwa hapa ni wa senti 25 kwa dola kwa unit moja. Umeme utazalishwa kwenye bwawa la Nyerere kwenye mradi mkubwa wa kimkakati ni umeme wa maji ambao hautozidi senti 5 mpaka 6, zaidi ya unasema robo ya gharama inayotumika hapa. Kwa hiyo tuendelee kuipongeza serikali, tuendelee kuwatia shime. TANESCO ya sasa tunaiona imejipanga.
Kigoma tulikuja kuzima majenereta mwaka jana, lakini kazi inaendelea. Ile kazi ya njia ya usafirisha umeme ya msongo wa 400 kilovolt ambayo ni kilomita karibu 280 kutoka Nyakanazi kuja Kigoma Kidawe, kwa sasa iko asilimia 47. Kwa hiyo tuko nusu safari ya kuleta umeme mkubwa kabisa katika mkoa wa Kigoma. Umeme huu ukifika Kigoma itakuwa mambo mazuri zaidi, na pengine baadaye tunaweza kufanya hata biashara ya umeme na wenzetu wa nchi za jirani. Kwa hiyo tuvumiliane, miradi hii ni mikubwa, inahitaji muda mrefu, lakini uwezo wa kuitekeleza tunao kama shirika, na kwa huu msongo wa kilovolt 400 tuko nusu safari, na imani utakamilika na mambo ya umeme Kigoma kuwa na changamoto yatakuwa ni historia.